Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Vyanzo vya ajali hasa mara nyingi vinakuwa vitatu, lakini kuna cha nne, vyombo vinavyosimamia usalama barabarani. Lakini kijumla kabisa tabia za binadamu zimechukua asilimia robo tatu ya zote, katika maana kwamba asilimia karibu 76.41, ambazo tabia hizo ni ulevi, watu kuendesha vyombo vya moto wakati wamelewa, kitu ambacho tunakipiga marufuku sana. Lakini kingine, watu sasa hivi wanaendesha vyombo wakati hawajapitia mafunzo. Mtu ananunua pikipiki asubuhi, mchana anataka awepo barabarani. Lakini sio hiyo tu, tabia nyingine ya kibinadamu, spidi kali, mwendo mkali, overspeeding. Hiyo tabia imesababisha madhara makubwa sana. Lakini sio hiyo tu, tabia nyingine ya kibinadamu ni pamoja na kuongea na simu. Hiki chombo sasa hivi simu tunakiona kama kidogo, lakini kimeleta madhara makubwa sana. Lakini nikazungumzia pia chombo chenyewe. Chombo chenyewe kinaweza kusababisha ajali pia. Kifupi ni kwamba lazima dereva anayetegemea kukitumia chombo chake lazima kague breki. Kama breki hakuna, maana kwamba ni lazima chombo kitapata ajali. Lakini sio tu hiyo, taa, honi, mizigo mikubwa kupakia kwenye magari ni baadhi ya vitu ambavyo lazima mtumiaji aangalie. Chanzo cha tatu, mazingira ya barabara. Barabara nyingi sana zimesababisha ajali. Kwa mfano barabara zikiwa na mashimo, mashimo mengi sana yamesababisha ajali. Mtu anakwepa shimo huku na mwingine mwenzake anakwepa shimo huku, wanakwenda kukutana, kabla hawajarudi kwenye sehemu zao wanagongana. Tumeona ajali nyingi tu ambazo zimesababishwa na mashimo, lakini nyasi kando kando za barabara hasa za vijijini, pikipiki nyingi zimegongana kutokana na hilo. Lakini niligusia kwamba vyombo vinavyosimamia sheria vinachangiaje ajali. Nikaanza na chombo hiki cha TRA. TRA iwapo kama watatoa leseni labda kwa magumashi tu mtu amepata kitu fulani, labda pesa na nini bana, au katumwa na mjomba bana, nisaidie leseni huko, huyu atakuwa amechangia kwamba mtu amepata leseni wakati huo hajapimwa kama kweli ameiva, amepata mafunzo. Lakini kwa upande wa mahakama, mtu anafanya ajali labda pengine hana leseni, baadaye labda anatakiwa mtu huyu aadhibiwe vikali, aende hata jela, liwe fundisho kwa wengine wenye tabia hiyo. Lakini anaweza akachangia ajali iwapo kama atachukua mlungula, rushwa kwa maneno mengine. Kwa upande wa polisi, sisi tunaosimamia barabarani, iwapo kama tutakuwa na muhali na madereva, hapo tunachangia ajali.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.